Chini ni ile wakati ambao sasa naona pumzi imekata, siwezi kupumua, na kama unavyonisikia sauti yangu, madaktari ilibidi wanitoboe koo ili waweze kufuta uchafu kutoka kupitia kwenye koo, kwa sababu mapafu yalikuwa yamejaa uchafu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo yote ni mipango ya Mungu, kwamba niliwekewa mpira kwanza, ulikuwa navuta mpira kupitia mdomoni, na wakati huo natumia mpira kula kwenye pua na mpira mingine ya dialysis kwenye mwili. Kwa hiyo mwili mzima ulikuwa unawayawaya. Kwa hiyo madaktari wakasema, bana, huyu jamaa chochote kile tunachotaka tukitoe ndani humu hatukipati, kwa hiyo lazima tumtoboe koo. Ndugu zangu wakagoma, wakasema bana, huyu jamaa mtaji wake ni sauti kwenye siasa, kwenye mziki, lakini madaktari wakasema tutampoteza huyu. Na kweli ndugu wakaona hali inazidi kuzidi kuwa mbaya, yani hata ile mashine sasa ikawa inapoteza nguvu ya kunisaidia.
Ndio.
Kwa hiyo ilibidi nitoboe koo ili waweze kuvuta uchafu. Na kweli baada ya kutoboa koo, ndio maana napongeza madaktari wa Muhimbili, baada ya siku chache nikawa naanza kupumua poa.
Hayo ni maneno ya msanii Professor Jay ambaye amefunguka siku ya leo wakati alipokuwa akizungumza kupitia kipindi cha Power Breakfast pamoja na Clouds 360 cha Clouds TV na Clouds FM, ambapo ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na matibabu, afya yake na yale yote aliyopitia, lakini kubwa ni uzinduzi ama matarajio ya ujio wa foundation yake ambayo itafahamika kama Professor Jay Foundation inayotarajiwa kuzinduliwa mwezi huu hapa Novemba mwishoni mwishoni. Sasa wakati akizungumza kuna mengi mbalimbali ambayo aliongea, lakini pia Profesa aliweza kuachilia wimbo ambao amemshirikisha msanii Walter Chilambo, ikiwa ni kwa mara ya kwanza toka ambapo ametoka kupatiwa matibabu. Ameachia wimbo ambao una dakika zaidi ya 7 ukielezea yale yote ambayo ameyapitia wakati wa matibabu. Wimbo huu umepewa jina la Siku 462. Ni wimbo ambao Mondani alianza kwa kuimba na kuelezea jinsi ambavyo alikuwa kwenye ziara na kuanza kupata uchovu ambao ulipelekea yeye kuugua na kisha baadaye kupelekwa hospitalini, ambapo ikafika hadi mahali akakimbizwa na ambulance mpaka kuweza kuwekwa ICU. Kwa siku zaidi ya 100 ambazo alikaa ICU, ameweza kutuelezea pia kwenye vesi hapo iliyofuata, ambapo ameeleza namna ambavyo alijiona hata yeye, namna alivyojiona akapoteza matumaini na kwamba na yeye angefariki kama wengine ambao alikuwepo nao pamoja huko ICU, ambao wengi wao walikuwa wakipoteza maisha kila baada ya muda mfupi.
Kweli nimeamini duniani tunapita na kuna wakubisha pale Mungu anapokuita. Nilikuwa kama mfu siku chache zilizopita. Asante sana Mungu, umenipigania hii vita. Nilikuwa kwenye ziara tunaita chaka kwa chaka, ilikuwa na neema na imejaa baraka. Tulianzia Manyoni, Mto Mbu na Babati, Chato, Bukoba, Tarime na Shirati, Kakora, Kagongwa, Mbarali na Kahama, tukarudi Kigamboni, Norasco, Dar es Salaam. Baada ya siku chache nikaelekea Mafinga, Chunya, Makambako, Njombe mpaka Mbinga, nikaenda Mbeya na kumalizia Songea. Ilibidi nikatize ziara, sikuendelea. Baada ya ziara ndefu nilijisikia kuchoka, ilibidi nirudi home, ila uchovu haukutoka. Januari 24, 2022 nilijisikia vibaya na kudhoofika mwili. Mke wangu alinikimbiza hospitali ya Kitengule. Baada ya huduma ya kwanza wakanikimbiza Lugalo. Hali ilikuwa mbaya, wakanipima upesi upesi, nikakimbizwa Muhimbili kwa ambulance ya jeshi. Nilipofika Muhimbili moja kwa moja ICU. Asante sana Mungu, kila wakati ICU.
Bila mkono wako na neema yako.
Hivyo si nyingine, Professor Jay alishukuru ama amewashukuru mashabiki, lakini pia amewashukuru viongozi wa chama chake cha Chadema, lakini akamshukuru mwenyekiti wa chama hicho pamoja na wadau mbalimbali ambao wao wamejitolea kumwombea, kumchangia fedha na hata kuwa karibu na familia yake kipindi chote ambacho yeye alikuwa akiugua. Kwa kifupi, humu ndani unaisikia sauti ya Professor Jay imebadilika, ni kutokana na yeye kutobolewa koo kama ambavyo hapo awali alisema, na alitobolewa kwa lengo la kusaidiwa kuweza kutolewa uchafu ambao ndio matokeo yake leo yeye ameonekana yeye amekuwa mzima. Mpaka sasa bado Professor Jay amekuwa na maombi kwa Watanzania kuendelea kuiwezesha foundation yake hii kwa lengo la kusaidia wenye uhitaji wa matatizo ya figo au watu ambao wana matatizo ya figo Kuweza kuwasaidia, kwani wengi wao ambao wamekuwa hawajiwezi imekuwa ni changamoto kwao mpaka kupelekea vifo, na yeye kwa sababu aliweza kupata msaada, hivyo amerudi kwa lengo la kutaka kuwasaidia wengine. Tulipokea hili la Profesa Jay, lakini pia tumkaribishe tena kuendeleza harakati zake, na tayari wimbo wake ameuachilia huko kwenye YouTube channel yake. Ukiweza kuingia pale unaweza kusikiliza wote vizuri, lakini pia ukitembelea hata platform nyingine ambazo zinauploadiwa kazi za Profesa Jay utaweza kusikia vizuri.
Nilipumua kwa mashine, hali ilikuwa mbaya, kila kona ya mwili niliwekewa mawaya. Moyo wangu ulisimama madaktari walivyosema, waliupamp saa zima ndio kafanya kazi tena. Mapafu yalijaa maji na figo kuwa na mchanga, nilishindwa kupumua kabisa na kutangatanga. Mwili ulikuwa unavimba sababu ya sumu mwilini, nikaanza fanyiwa dialysis kutoa sumu mwilini.